Hodi.
Karibu.
Bali.
Nzuri, shikamoo.
Ah, babali hapa.
Salama, sijui nyinyi.
Safi. Eti hapa ndo kwa Bi Mwaja?
Eh, ndo hapa.
Nimemkuta?
Bi Mwaja yupo. Kaondoka ni muda. Yaani kurudi sio leo wala kesho. Una shida sana?
Nilikuwa na shida naye muhimu.
Unaweza hata ukaniambia nikakusaidia.
Wewe?
Eh.
Basi sawa. Mimi pale nyumbani nina tatizo. Na mdogo wangu pale nimekuja naye amepata shida ya macho. Yaani ghafla tu usiku tumelala usiku wa jana kuamkia leo. Leo ameamka haoni. Sasa blaza pale amenielekeza nije hapa kwa Bi Mwaja nikupigie simu.
Ila licha ya Bi Mwaja hapo chini hapo na mzee anaitwa Mzee Uledi. Anaweza naye akakusaidia. Kwani unaishi wapi?
Mimi nakaa hapo hapo tu kwa mzee kwao.
Kama hapo kwa mzee kwao sio mbali sana.
Kweli?
Yaani unanyosha tu hiyo njia chini huko, utakutana na mtu. Unapita hivi. Na nyumba fulani hivi na bati la blue. Pale pale, yani kwa hivi kuna nyumba. Unaweza hata mtoto mdogo anakutajia kwa Mzee Uledi.
Ah. Sasa hivi naweza nikaenda tu.
Ah, kwa sasa hivi mimi. Sasa hivi hapa labda kesho asubuhi uje kabla sijaenda shamba.
Ah. Basi sawa. Ah, sawa, mimi nashukuru, ngoja nikuache.
Haya.
Uwe na siku njema eh?
Haya, na wewe pia.
Haya.
Haya.
Hii dawa nayokupa hapa ni dawa moja nzito sana, usije ukakosea masharti. Yaani endapo utakapokosea masharti kwenye hii dawa, kitakachokuja kutokea hata wewe mwenyewe huwezi kuamini. Hii dawa ni nzito sana, usije ukakosea masharti. Nakupa hii dawa.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Jitahidi kuzingatia kijana, sawa?
Ndio.
Jitahidi kuzingatia, hii dawa ni nzito sana. Hii dawa ni ngumu.
Sawa.
Kuwa makini na hii dawa.
Oledi, mimi sikimbiliki. Nilishakupa ofa lakini ukashindwa kunielewa. Sasa leo sijeje Oyo wako ukimbie. Yaani ukikimbia kitakachokupata ni zaidi ya hicho. Yoi, maliza kazi, unamwonea huruma? Kazi nzuri sana. Ndio maana nakuamini na nakupenda. Wewe ni jasiri. Twendeni tukasherekee. Kazi imeisha.
Seke. Kwa hapo ndo uone kweli kabisa.
Sioni ndugu yangu. Tino. Tino. Saidia ndugu yangu nipone.
Mimi bwana napambana, yaani napambana vyovyote vile niwezavyo, lakini hali hadi dakika ya mwisho bwana ndugu yangu itakuja kuisha. Hawa wanawake huku kijijini hata eleweki.
Saidia ndugu yangu nipone. Maisha yangu najua ya mjini. Siwezi kuishi bila macho mimi.
Alisema
Tino. Saidia ndugu yangu. Aishije mimi?
Najitoa kivyovyote vile kwa ajili yako.
Lazima nihakikishe unarudi nyumbani upo salama ndugu yangu, kama tulivyokuja. Usiogope.
Saidie Tino.
Usiogope kaka. Niko pamoja na wewe, nitahakikisha unapona kitu vyote vile ambavyo itakuwa. Afu wanawake huku sio wa kuwafuatilia kabisa ndugu yangu.
Tatizo moyo ndugu yangu.
Mbona nini alisema blaza bwana wewe? Tunaleta matatizo sasa kama hivi sasa.
Saidie Tino, ningepona hapa ningekuja tena mimi. Bora ikate.
Bwana ukipona hapa tunarudi nyumbani bwana. Hapa ukipona tu hapa ni nyumbani. Upone sipone, lakini siku 4 tu mbele nyumbani hapa tunaenda. Hapa tunamsubiria tu bwana.
Sasa nipone Tino. Sirudi tena mimi nimekoma.
Sasa hapa blaza katuacha tupo wawili. Yeye kaenda zake huko mapolini huko, afu tena matatizo tena tukuta tena nyuma. Bora akitukuta matatizo na yeye yupo.
Saidie ndugu yangu.
Swala ambalo haliwezekani kabisa.
Seke. Naendeleaje?
Gile.
Abe.
Usimguse.
Sasa kosa langu mimi nini?
Sitaki kusikia kosa wala sio, usimguse huyu Gile. Naomba nenda nyumbani kwenu.
Kwa nini?
Nenda tu nyumbani kwenu, sitaki.
Mimi nimekuja kumuona Seke.
Wewe nenda bwana, nenda bwana. Seke uko fresh tu, nenda. Hana hata shida na wewe.
Lakini tambua mimi nampenda.
Gile, wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote. Yaani matatizo haya yote chanzo wewe. Nenda bwana wewe.
Chanzo changu mimi ni nini?
Bwana wewe nenda kijijini kwenu mnakujua wenyewe. Kwa nini unatuletea shida wewe dada vipi? Matatizo haya yote yameletwa na wewe unajua. Wewe nenda bwana Gile bwana, sisi hatukutaki bwana.
Ila sawa, mimi naondoka.
Ndio nenda bwana.
Ila mimi nampenda
Ni vipi nyinyi bwana, mnaleta visa, mnaleta vitu. Yaani dakika mwisho mnaharibu watu, dakika mwisho tunapata shida kama hivi yani. Bwana Seke naye kaliaga bwana vitu vyako bwana wewe. Fresh vipi?
Mbona hivyo sasa ndugu yangu?
Acha.
Acha nini sasa, mbona mnashikizana na mti?
Bwana ndo kama hivi unavyoona ndugu yangu hapa haoni sasa hivi ya pili.
Kwa ina maana huyu haoni yani hapo?
Yaani hapa yani kabisa haoni sasa hivi ya pili naenda ya tatu.
Acha bwana mambo yako na wewe. Tuna act babu kijijini huko afu tuna act tena.
Sasa mtu utaigiza matatizo ndugu yangu wewe. Mtu haoni ndo kama hivi unavyomuona hivi.
Kwa hilo tatizo tena tatizo kubwa. Na kabla ya hapo huyu aliumwa.
Hajaumwa kwanza, hajawahi kuumwa huyu.
Hajawahi kuumwa huo ugonjwa ambao anaumwa.
Kwanza hajawahi kuumwa, hajawahi kukutana na kitu kama hicho.
Sasa hapa iko hivi kikawaida. Hilo sisi kwa kwetu huku tunaona ni kama tatizo la kawaida tu hiyo mwanangu. Hapa mwanangu, hichi kijiji ni hatari, hilo tatizo la kawaida. Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja, ilibidi umpigie blaza yako simu hapo umuelekeze.
Blaza hapatikani.
Hapatikani kabisa.
Hapatikani kabisa. Siku moja tu iliita kidogo.
Umempigia maana unaweza wewe ujana wa familia, unaona huyu anateseka.
Babu, Haya matatizo unaona huyu? Yaani huyu anapoteseka mimi ninavyoumia ni kuliko hata yeye anavyoumia. Mateso haya yanamkuta huyu. Kwa siwezi nikafanya uzembe hata siku moja ndugu yangu.
Sawa, sasa hapa tufanye hivi ili iende mwanangu. Mimi nitakushauri kitu. Tena hicho kitu kitawasaidia vizuri. Ina maana sio yeye tu huyu, hata wewe kitakusaidia hicho kitu kwenye maisha yako. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Nyie hapa mmekuja na yule blaza yenu ni mkubwa kiumri, lakini yule kuna vitu vingine bado hajavifahamu blaza.
Sasa.
Wewe usihuzunike wala nini, mbona anapona tu fresh. Lakini sasa kwanza kuna mtu nitawaelekeza muende kwake. Kuna mtu nitawaunganisha naye. Tukitoka, Yani fresh huyo mtu yuko sawa, yani yuko safi kabisa.
Anaweza kusaidia?
Matatizo yanaisha. Lakini sasa masharti yake mtayaweza?
Wewe unazungumza masharti tena ndugu yangu, mimi na matatizo.
Matatizo sawa. Nikienda kule nitamuelekeza vizuri na jambo litakaa sawa kabisa. Nikienda kule nitamuelekeza vizuri. Lakini mimi nitawaelekeza kwanza kwa mtu muende. Kama mko tayari kidogo, hata mfukoni mna chochote kitu muende. Ila tu sio muende tu hivi hivi bana, hiyo itakuwa kidogo dharau. Itaenda basi.
Kuhusu masuala chochote kitu ndugu yangu hapa usiwaze kuhusu sijui masuala nini. Mimi ninachotaka huyu apone.
Hakuna shida, yani hilo limeisha kabisa. Mimi napafahamu hapa. Huyu sio wa hospitali. Huku hamna hospitali kubwa ya kuponyesha magonjwa kama hayo. Hayo ni magonjwa mjomba, hiyo mizizi.
Fanya basi.
Hiyo ni mizizi.
Fanya sababu
Ndio hivyo, mimi nitakuelekeza tu. Wala hii inaisha babu chapu. Mimi kuna mtu ambaye namwamini vizuri kabisa. Nyewe twendeni hivi. Alafu yataisha tu hayo.
Zedoni, twende babu.
Twende babu.
Pumzike mzee wangu. Okay. Ndo duniani hapa kaka.